Na mtazamaji, kutokana na malalamishi ya mara kwa mara kutoka kwa wafanyabiashara wanaodai kuhangaishwa na askari wa kaunti, gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii ametoa amri kwamba sharti askari hao wafanyikazi wakiwa wamevalia sare rasmi ili kutambuliwa vyema. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka na maelezo zaidi.
Wenye buildings pia
Kwa muda mrefu wafanyabiashara mjini Eldoret wamekuwa wakilalamikia kuhangaishwa na askari wa kaunti, baadhi yao wakisemekana kulazimisha wafanyabiashara kutoa ada pasi na kufuata utaratibu.
Kuje West Market.
Hali hii imechangia uhusiano mbaya baina ya wafanyabiashara hao na askari wa kaunti.
Unapata mtu anatoka kwa nyumba, amepiga hesabu, ana chochote, anakuja hapa anashika pikipiki tatu, it is enough for the day. Anapata ya kwamba gari iko wrong side, ana uniform, ako na t-shirt na slippers, anashika gari iko wrong side.
Tulikuwa tukilipa risiti tukisaidia na kaunti. Saa hizi risiti ilitolewa na tumekimbizana sana watu wa Kanjo.
Na tupate badge ya kwamba yenye itakuwa ikionyesha kwa kaunti Jacinta amelipa, kama hajalipa anakujiwa. Tumekubali kulipa fine kama mtu hajalipa, lakini kama tumelipa tupewe uhuru ya kufanya kazi.
Na kama njia moja ya kutatua uhasama huu, gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii ametoa amri kwamba askari wote wa kaunti watakuwa wakivaa sare wakati wa kutekeleza majukumu yao.
Na tunataka kubadilisha hiyo uniform yenye mnaonaga kuna uniform nyingine mkiona stress na kushika. So tunataka tutoe hiyo uniform, tuweke uniform nyingine yenye ukiona unaona tu binadamu ya kawaida. Hatutakubali mtu mwenye ana deal na mfanyabiashara wa Eldoret atumie lugha chafu ama lugha ya madharau.
Wakati huo huo, vijana wametakiwa kutotumika na wanasiasa kuzua vurugu wakati wa maandamano na badala yake kujihusisha na maswala ya kuchangia katika maendeleo.
Usitumike kwa ule wakati tu wa kutupa mawe. Unafaa ukitupa mawe then wa kuprioritize kwa ile makazi ndogo ndogo.
Jioni ikifika tunahitaji kurudi nyumbani na maybe unga, sukari na kitu kama hiyo. Lakini tukienda maandamano ni kumaanisha ya kwamba siku ikiisha tunarudi nyumbani mfuko tupu.
We're going to assist the youth so that they give back to the society, and we are also giving back to the society by doing the cleanup.
Walikuwa wakizungumza mjini Eldoret wakati wa zoezi la kusafisha mji kama njia moja ya matayarisho kabla ya kongamano la ugatuzi katika kaunti ya Uasin Gishu. Gabriel Kudaka, NTV.
Na mtazamaji, kampuni ya kutengeneza simu za mkononi ya Samsung imezindua bidhaa zake mpya, hatua ambayo inaongeza ushindani mkali katika soko la rununu na teknolojia kwa ujumla. Na katika uzinduzi huo uliofanyika sawia duniani kutoka makao makuu yake ya Seoul, Korea Kusini, bidhaa hizo kuu ni simu ya Samsung Z Fold 5 na Galaxy Z Flip 5 na saa ya mkononi ya Samsung 6. Vilevile kampuni hiyo imeungana na benki ya Absa kufadhili wanunuzi katika hali ya malipo ya polepole.
I strongly believe the technology that Samsung has brought offers that impacts people's lives in many ways. And this is something that everyone deserves to experience. The business of electronics is not just about the profit. It's also about making changes in people's lives. The last few years, Samsung developed incredible partnership with device financing partners to bridge the digital divide between the underserved communities in Kenya by providing relatively affordable credit options that allow them to access smartphones. This is something that we are very proud of because we have seen the impact of this initiative. By creating different ways of providing devices to the hands of these people, we have helped more parents to pay school fees, and we have helped more young people to start online.
Mtazamaji, watu wa Samsung tunajijua. Basi baada ya taarifa hiyo nachukua mapumziko mafupi, lakini namuona mwenzangu Yoshua Makori upande wa pili wa studio tu anajiandaa mwenyewe na koti lake zima tayari kutujuza mengi kwenye dawati la spoti, na kusihi usiende mbali, tunarudi na Makori.
Safaricom Investment Cooperative brings you affordable yet luxurious residential apartments in Ruaka. Prices ranging from 3.2 million for studio apartment to a favorable 6.5 million for a two-bedroom. The Miran Residence is the perfect investment suited for you.
Apply now for a new competency-based full-time 2-year diploma and 1-year certificate courses commencing in September 2023. Applications for short courses are ongoing. Visit our website www.utalii.ac.ke or call 0769 531 621.
Do not hold back in any situation. Eno gets to work on the 6 symptoms of heartburn fast.
You do know you said all of that out loud, right?
If symptoms persist, seek medical advice.
Sasa kaikaze daluga tu dundadunda dhuhuri hii, na ni kwamba timu ya taifa ya ndondi maarufu kama Hit Squad inadhamiria kuandikisha matokeo ya kufana katika makala mwaka huu ya mashindano ya bara Afrika yanayofanyika jijini Yaounde, Cameroon kuanzia leo hadi Agosti tarehe 6. Hit Squad iliwasili salama salimini hapa Yaounde tayari kuanza mawindo ya nishani. Kenya inawakilishwa na jumla ya mabondia 15, 10 wa kiume na 5 wa kike. Miongoni mwa waliomo kikosini ni nahodha wa wanaume Boniface Mugunde wa uzani mwepesi wa wastani, Shafi Bakari wa Bantam, Samuel Njau wa uzani wa unyoya, nahodha wa kikosi kizima Lizia Diego wa uzani wa kati na Christine Ongare wa uzani wa kadri. Katika makala yaliyopita mjini Maputo, Msumbiji, Hit Squad ilishinda jumla ya nishani 4, yaani fedha 3 na shaba 1. Kabubu sasa, na ni kwamba shirikisho la kandanda ulimwenguni FIFA litazindua mpango wa kukuza soka katika shule za msingi kote nchini katika hafla ambayo itafanyika kaunti ya Kakamega Jumapili ijayo. Rais wa shirikisho la mpira miguu humu nchini Nick Mwendwa ataongoza hafla hiyo akiwa pamoja na ujumbe wa FIFA uliowasili nchini, Fatimata Sidibe ambaye ni mkurugenzi wa soka katika skuli, Antonio Buenanyo meneja wa soka katika shule na Melvin Mendi ambaye ni mkurugenzi wa soka skulini. Na ni kwamba aidha shirikisho la FIFA linapania kuwafikia zaidi ya wanasoka milioni 700 wanaoibuka wavulana kwa wasichana kote duniani, huku Wakenya 2,000 wakitarajiwa kunufaika na mpango huo maridhawa wa FIFA.